Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye kwa mara nyingine tena ameitaja Rwanda kama adui wa Burundi katika hotuba yake aliyoitoa siku ya Jumanne kaskazini mwa nchi ya Burundi, ambapo amesema ana nia kuhamasisha Warundi kutoka majimbo yote ya nchi hiyo kwenda kupigana kwenye mpaka na Rwanda ikiwa Burundi itashambuliwa. Hatutakubali kufa kama Wakongomani wanaouawa kama mbuzi, Ndayishimiye alisema kama alivyonukuliwa na shirika la habari la Source Media la nchini Burundi. Rais huyo wa Burundi ameyasema hayo katika wilaya ya Bugabira katika jimbo la Kirundo linalopakana na Rwanda, alikwenda kuwatembelea na kuwajulia hali zaidi ya waathirika 10,000 wa hatari za hali ya hewa. Na waambieni hapa, msipumzike kwa furaha. Gavana aliwaambia juu ya adui mbaya ambaye daima anataka kutuvuruga, lakini tayari nimeshamuonya. Yeyote atakayetusumbua tutamsumbua pia, Jenerali Ndayishimiye alisema kwa lugha ya Kirundi bila kusoma popote, na kuongeza kuwa ninawaomba mjiandae, msiogope, tunafahamiana vyema na isitoshe niko mkoa wa Bugesera. Mnajua kuhusu hilo. Wanyarwanda hawajawahi kutushinda tangu enzi za ukoloni, na sasa nadhani wanataka tuwakumbushe asili ya jina Kirundo. Kulingana na maoni fulani, asili ya jina la jimbo Kirundo ambalo hapo awali liliitwa Maharuro linarejelea mrundikano wa maiti za Wanyarwanda waliouawa wakati wa vita vya mwaka 1763. Rais huyu wa Burundi akihutubia mkutano uliojumuisha wakazi wengi maskini na wasiokuwa na chakula, ambapo alitoa kwa kila kaya kilo 15 za mahindi na kilo 5 za mchele kama msaada kwa siku ya Jumanne, alisisitiza wazo lake la kuwahamasisha Warundi wote kujiandaa kwa vita dhidi ya Rwanda. Hamtakuwa peke yenu, sisi sote tutakuwa nanyi. Hata wakazi wa Nyanza Lake kwenye mpaka na Kigoma kaskazini magharibi mwa Tanzania watakuwa hapa, alisema Bwana Ndayishimiye huku akishangiliwa na wananchi. Sisi Warundi hatutakubali kufa kama Wakongomani. Hapana, hatutaruhusu hata kidogo. Hapana, hapana, hatutakubali kufa kama Wakongomani wanaouawa kama mbuzi wakati kuna wanaume waliokomaa katika nchi hii. Mwisho wa kunukuu. Tarehe 31 Januari mwaka huu, Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye alitangaza katika tukio la kubadilishana salamu na wanadiplomasia na mabalozi wa nchi za nje katika mji wa kibiashara wa Bujumbura kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame anavuruga usalama wa eneo la maziwa makuu. Ikiwa Rwanda itaendelea kuteka eneo la nchi nyingine, najua kwamba itawasili hata Burundi kwa sababu inatunza wakimbizi vijana, inawapa silaha na sasa iko katika harakati za kuongezea nguvu katika vita vya Kongo, Jenerali Ndayishimiye alisema na kuongeza, anataka kuja Burundi, hatutakubali, vita vitaenea kote, alisisitiza jenerali huyo aliyechukua madaraka ya kuongoza Burundi kutoka kwa mwenda zake Pierre Nkurunziza aliyeaga dunia mwaka 2020. Siku mbili kabla, Rais wa Rwanda Paul Kagame alikuwa ameifanyia mzaha Burundi katika mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, ambao Rais wa Kongo Felix Tshisekedi hakushiriki, na Bwana Ndayishimiye alihudhuria mkutano huo kwa shida sana kufuatia mtandao kuwa chini. Katika mkutano huo, Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema na nukuu, na zaidi ya yote sielewi jinsi Tshisekedi anavyoendelea kufikiria kuwa atatatua matatizo ya haki za watu kijeshi, kuwaua, kuwapiga risasi, kuleta vikosi ambavyo viko tayari kusaidia kama vile Burundi. Vizuri, ila sijui kama hilo limekuwa msaada katika siku chache au wiki chache zilizopita tangu wafanye hivyo, mwisho wa kunukuu. Na wakati wa chakula cha mchana na wanadiplomasia walioidhinishwa kwenda Kigali mnamo Januari 16, Rais wa Rwanda Paul Kagame alishutumu moja kwa moja Burundi kwa kuunga mkono kundi lilohusika na mauaji ya kimbari ya Rwanda la FDLR. Unaweza kunieleza kwa nini FDLR wako Kongo na wanasaidiwa na serikali ya Kongo ambayo pia iliiweka Burundi chini ya itikadi hiyo hiyo, eti kupigana na M23 ambao ni wa kabila la Watusi na kwa hiyo wanahusishwa na Kagame? Hawa hawana haki ya kuishi, lazima tuwaondoe. Unaona hilo ni sawa na unakuja kulalamika uwezekano wa kuwepo kwa jeshi la Rwanda nchini Kongo. Unafikiri unazungumzia nini hasa? Kagame aliwahutubia mabalozi hao. Mataifa mawili dada ya maziwa makuu, Burundi na Rwanda, ambao pia ni wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi Afrika Mashariki, yanaongozwa na waasi wa zamani ambao wanadharauriana na kutishana mara kwa mara. Rwanda inaongozwa na waasi wa zamani wa Kitusi wa RPF waliomaliza mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi ya mwaka 1994 wakati chama tawala nchini Burundi cha CNDD-FDD ni waasi wa zamani wa Kihutu ambao waliingia madarakani mwaka 2005 kutokana na makubaliano ya amani ya Arusha mwaka 2000. Mnamo mwaka 2024 serikali mjini Bujumbura ilifunga mipaka na Rwanda ambayo wanaishutumu kwa kuwahifadhi waasi wanaoitaka kuipindua serikali ya Burundi. Rwanda imeendelea kuikosoa Burundi kwa kushirikiana na kuwahifadhi na kuwaunga mkono waasi wa Kihutu waliohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 wa FDLR. Hivi majuzi mamlaka za Rwanda zilikwenda mbali hata zaidi kwa kudai kuwa wanamiliki orodha ndefu ya maafisa wa Burundi waliohusika katika mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi nchini Rwanda. Burundi ilituma wanajeshi wake kuisaidia jeshi la Kongo FARDC pamoja na muungano wa makundi ya kijeshi yanayounga mkono katika mapambano dhidi ya kundi la waasi la M23, kundi lenye silaha linaloshukiwa kupata uungwaji mkono kutoka kwa Rwanda, madai ambayo serikali mjini Kigali imekuwa ikiyapuuzilia mbali. Hii ni mara ya kwanza kwa rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye kutaja hadharani kuwa vita vinaweza kutokea kati ya Burundi na Rwanda, huku Burundi tayari ikijipanga toka mwaka jana, ambapo wanajeshi kadhaa na ngome ya vijana wa chama tawala cha CNDD-FDD Imbonerakure wapo kwenye mpaka wa Burundi na Rwanda. Na tukitoka huko nchini Burundi sasa tuelekee huko nchini Kongo, ambapo ujumbe kutoka makanisa ya Kikatoliki na Kiprotestanti ya Kongo ulisafiri kukutana na viongozi wa vuguvugu la waasi la AFC na M23 huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini Kongo, kama sehemu ya msukumo wao wa mazungumzo kumaliza mzozo mashariki mwa nchi hiyo. Waasi hao waliteka mji wa Goma mnamo Januari 27 na wakasonga mbele kwa haraka kurudisha utulivu, kurejesha maji na umeme pamoja na kufunga shule na biashara. Mnamo Februari 10, waasi walionya kwamba wanaweza kusonga mbele kuelekea Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya raia kutoka kwa jeshi la Kongo na washirika wake kunaweza kuwalazimu kuingilia kati. Hali ya usalama katika eneo la Kivu Kusini imedorora huku kukiwa na ripoti za ghasia, uporaji na unyanyasaji unaoenezwa kufanywa na muungano wa jeshi la Kongo unaojumuisha wanajeshi wa Burundi na wanamgambo wa Wazalendo miongoni mwa makundi mengine. Mkutano huo ulifanyika katika hoteli ya Goma Serena na uliwaleta pamoja wawakilishi wa Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Kongo CENCO na Kanisa la Kristo nchini Kongo ECC, Umoja wa Makanisa ya Kiprotestanti pamoja na mratibu wa waasi wa AFC na M23 Corneille Nangaa na maafisa wengine wakuu wa waasi. CENCO na ECC zimetetea mara kwa mara mazungumzo na waasi wa AFC na M23 zikisema kuwa suluhu la amani la mzozo huo linahitaji kujumuishwa kwa washikadau wote. Mnamo Februari 5, makanisa hayo mawili yalifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Kinshasa, ambapo yalikariri imani yao kwamba mazungumzo yanapaswa kuhusisha viongozi wa kisiasa kutoka serikalini, upinzani, mashirika ya kiraia na waasi, ambao waliibuka tena mwishoni mwa mwaka 2021 kwa sababu ya malalamiko ambayo hayajashughulikiwa na haswa haki za jamii inayozungumza Kinyarwanda ya Kongo mashariki mwa DRC. Jukumu letu si kutangaza upande mmoja kuwa mzuri na mwingine kuwa mwovu, alisema mchungaji Eric Nsenga, katibu mkuu wa ECC. Sielewi jinsi tunaweza kuzungumza juu ya amani huku tukikataa utaratibu wowote ambao unaweza kusababisha amani hiyo. Nsenga alisisitiza kuwa kuiondoa AFC na M23 kwenye mazungumzo itakuwa ni jambo lisilowezekana. Itakuwa ni upuuzi kufikiria amani inaweza kupatikana bila kujumuisha washikadau wote. Mshikamano wetu ni kugeuza migogoro kuwa fursa ya maisha, mchungaji huyo alisema. Viongozi hao wa makanisa pia walikutana na rais wa Kongo Felix Tshisekedi mnamo Jumanne Februari 11 mjini Kinshasa, lakini haijabainika ikiwa hatimaye wanaweza kumshawishi akubali njia ya mazungumzo na waasi hao. Baada ya mkutano huo, chama tawala cha Rais Tshisekedi UDPS kilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kulaani mpango huo wa maaskofu wa Kikatoliki na wale wa Kiprotestanti wa kutaka rais kukutana na waasi hao. Tamko la chama hicho lililotiwa saini na rais wake wa mpito Agustino Kabuya lilibainisha kuwa katika kile kinachoonekana kuwa laini kwamba waasi wa M23 wanaweza kuunganishwa katika mchakato wa Nairobi unaoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kama makundi mengine yenye silaha ya Kongo, lakini hakuwezi kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na uasi ambao zamani wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Chama hicho pia kilishutumu tabia baadhi ya watendaji wa kidini ambao kiliwatuhumu kwa madai ya kuunganisha maadui na taasisi za serikali ya Kongo. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadhi Rashidi.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, Mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana. Kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake, tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.